Kisikia huko mchungaji anachanganya dini na siasa, anapambana na siasa. Siasa ni umaraya ulio nao. Kama siasa ni umaraya, nitapambana nao, nitaupiga, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu, ili Mungu akuondoe kwenye aibu na mateso ya baadaye. Kama siasa ni uuaji unaoua, nitaupiga uuaji huo. Kama siasa ni ulevi, nitapiga huo ulevi wako. Siogopi kuchanganya dini na siasa ya aina hiyo. Mshaniona nimegombea ubunge. Hicho ndio ongea tunachanganya dini na siasa. Na kitu ambacho ubunge wenyewe hata sio dhambi. Kuwa kiongozi, mtu mwenye nia njema na tabia njema, ni ili uokoe watu wengine wanaokuja nyuma. Lakini mimi ninachokiona, hakuna nitakachookoa sasa hivi. Ninyi mkipita tu huko, mchungaji anachanganya dini na siasa, mchungaji anapambana na mamlaka. Na nyie kwa kweli mchungaji wetu aachi. Mamlaka ni yale uliokuwa nayo kwenye umaraya uliokuwa nao. Nilipiga ile mamlaka ya shetani, ukageuka ukawa mtu mwema. Ndio mamlaka ninayopiga kwa maraya mwingine, muuaji mwingine, mwizi mwingine, katili mwingine, mwenye roho nyingine.